Si lazima umfundishe Kifransa. Benye banajifunza Kifransa ni benye habakuzaliwa na Bafransa. Amena. Eske mnanifuata? Ni kusema kama niko Mjaluo, hawezi nifundisha kidoko Kijaluo. Juu nimezaliwa mukabila ya Kijaluo, ni kusema Kijaluo sitaenda kumasomo nisome Kijaluo kwa sababu nimezaliwa ndani ya jamaa ya Wajaluo. Amen. Njo maana sisi si lazima kutufundisha teoloji.
Elimu ya Mungu ama kumjua
Kusoma masomo ya teoloji.
teolojia.
Ba mingi banatuambia, Archippe na wewe mnatudanganyaka. Iko sawa wakati unatoka huku unakuwaga na unaenda soma teoloji. Amen.
Naenda soma teolojia.
Jua nini? Ba pastere ba mingi wakati tunaongea benye balienda ku masomo ya teoloji banakutanaga tuko juu.
Wachungaji wengi walisoma teolojia
Amen. Kuko basere benye banasimamishaga na bapastere.
na wadada wengi na wachungaji.
Pastere mara hiyo mnapotezaga watu hapa, ona shairi, ona shairi. Pastere anashangara anasema, oh, aka kama mwanamke kalisomeaga teoloji wapi?
Wachungaji walisoma teolojia wapi?
Juu tuko watoto ya Mungu, lugha ya Mungu hatuwezi ifundishwa na wengine, bali Mungu anatufundisha lugha yake.
Amen.
Haleluya. Ndio maana hatuna bezwe.
Hatuhitaji
Amen. Sir, nikwambie hivi, kama unachunga seme batakufundishaga kuomba, ulishachelewa.
dada.
Me kama uko mtoto wa nyumba, ulizaliwa ndani ya neno, Mungu atakufundisha kuomba.
Amen.
Haleluya. Niko nakumbuka gisi Branham doko Branham alituoneshaga, nilisha doko baonesha tena. Katoto mama yake alikuwa mu message.
Kwa ndani ya ujumbe
Katoto nako wakati mama yake anaenda omba anapiga magoti kukamurago. Iko na shida, alikuwa mjane.
kilago
Anasema, Mungu, shida ya bajane kabisa, mbona vraiment mimi nashindwa mara hiyo mimi nashindwa. Katoto kake kanakuwa namuona, mama ona gisi iko nalia di. Wakati kidogo anaona mama yake anapata solution.
apata jibu
Katoto kakakomala na kako nasema, kumbe kukale kamurago kamukanisa wakati mama iko nafanya hivi na iko nalia, kumbe njoo kwenye kuna kuaga majibu.
kwenye kilago
Ikafikia wakati mama yake akakufa. Wakati alikufa, haleluya, akaenda kukale kamurago. Mbona mimi nakutana na shida ya uyatima?
Kilago
Nitafanya ye. Lakini mama mbele akufe, kuko nyumba yenyewe alikuwa anaingiaga ndani kuko kamurago, alikuwa anakapigaga ako hivi, kisha anapata solution.
kidogo anapata jibu.
Na mie ngoja nenda hako. Katoto kakaenda kukale kamurago. Juu kalikuwa kayue omba, me kalikuwa kameanza masomo, kanaanza sema A B C D E F G I J K L M N O P R S T U V W Y Z.
Anza kusema
Me juu Mungu njo mwenye lugha zote, juu Mungu njo mwenye anayua chenye kiko mu kilindi ya moyo ya kila mmoja, anayua aka katota tanjo akayue sema, lakini kanahitaji hiki kitu. Haleluya. Juu mu alfabe ya A B C, kama na do kama napenda sema Mungu, mu alfabe muko M na muko U. Amen. Mungu mwenye anajua panga maneno, haleluya, anapanga kusudi asikie maombi ya ule mtoto. Haleluya. Ule mtoto anasema nimetosha jibu mbele ya Mungu. Nijua nini? Alizaliwa ndani ya neno. Bwana pewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Neno la mwisho, Bwana apewe sifa. Nataka nikamate kadogo kisha nione kwa nitamalizia. Au nom du Seigneur et Sauveur Jésus-Christ.
Kwa jina la Bwana Mwokozi Yesu.
Amen. Ndio maana si habatufundisha kuomba kwa sababu amen, tumezaliwa ndani ya neno. Mathayo 28.
Mathayo 28.
Napenda kila mtu arudie, iko na jivuna, iko nasema kumbe nilipataga, kumbe nilikutanaga na ujumbe ya wakati. Amen.
Amen.
Kama banasema seba frere banajivuna sema njo benye banaamini, hakuna probleme na kujivuna nayo ni maandiko.
Kuna shida.
Mwenye anajivuna ajivune ya kwamba amejua Bwana. Bwana awabariki. Mathayo 28 shairi ya 19.
Mathayo 28 mstari wa 19.
Tuko naongea neno ya mwisho.
Amen.
28 mstari wa 19. Basi nendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa dahari.
Amen.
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 Munifuate mzuri. Yesu anatuma mitume. Yesu pale amefufuka sasa. Anafika kwenye mitume wako, anabambia maneno ya mingi, anabambia enendeni. Eske mnanifuata? Sie Mungu ametupatia kuelewa usemi wake. Haleluya. Hapa ni commission.
Kazi, wanapewa kazi.
Commission.
Kazi
Difera
ambayo ni tofauti
na matendo.
Na matendo.
Amen. Tuko naongea neno la mwisho. Yesu anabambia enendeni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ila haiko njo neno ya mwisho. Twende Act.
Matendo ya Mitume.
Pale sasa mimi nataka baonesha jinsi tulishaacha kuba kilometre ba kilometre makanisa zenye zinajita ni makanisa zilishabakia kuma kilometre na makilometre. Bwana awabariki.
Amen.
Sura ya kwanza mbili.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza Mstari wa 3 inasema, Wale aliyojidhihirisha kwao kuwa yuko hai kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, akiwatokea kwa muda wa siku 40.
Mstari ya 3. Amen.
Aliwatokea kwa muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Endelea. Mstari wa 4, wakati alipokuwa amekutana nao akawaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ile ahadi ya Baba.
Tembea Tembea pole pole. Eske tunafuata pale kwenye alibambia aseme enendeni. Amen. Hakubambia ile neno aseme lakini mubaki wapi? Yerusalemu. Amen. Kumaneno yenye alibambia na iko na batuma enendeni mubatize katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Alibambia vile me benye balichungana. Amen. Balichunga ingine neno ya mwisho ya Yesu. Amen. Sasa kama madini ya leo abo banakimbia directement, haleluya, pi banaenda tumika na habakusikia neno la nini la mwisho. Me wachagulia wapi wachaguliwa, Mungu akaruhusu bachunge neno la mwisho. Amen. Endelea.
Amen. Mstari wa 4, wakati alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ile ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu.
Haleluya. Mwai Mathayo 28 hakuna neno mungoje. Mungoje hakuna. Endelea.
Mstari wa 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Aha. Donc hapo wenyewe niko naandika mubusulinye mwa ile maneno ya mbele, eske mnasikia ama hamkuwa ahadi? Ni ubatizo yenye haina ahadi. Kama ulibatizwa mjina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, eske mnanifuata?
Je, mnafuata?
Donc hamuna kungojea. Amen. Hamuna ahadi. Mesia batoto ba ahadi. Haleluya. Tuko na maneno ya ahadi. Bwana wabariki.
Mstari wa 6. Basi walipokusanyika wakamuuliza wakisema, je, Bwana?
Aha, Mungu akubariki. Shairi ya 8 utaruka.
Mstari wa 8 naruka mara moja.
Ahadi.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu Roho
Vraiment.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndiyo.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa juu, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Amen. Amen. Mfuate. Mu Mathayo 28, amen, alikuwa bado hajaenda mbinguni. Sasa neno ya mwisho yenye inaonekana kama ni ya mwisho ni yenye amesema na pale pale akapanda. Ba frère, sile njo neno ya mwisho. Amen. Neno ya mwisho ni wakati ile wakati aliwaambia seme enendeni ulimwenguni kote mukabatize. Akaendelea kutembelea wandugu kwenye wanakusanyika, anawatokea donc na milango inafungiwa, banamuona na basemesha. Lakini ile hayo, amen, balikuwa bakikusanyika, akabasemesha, akabapatia ahadi na akabambia kwenye batabakia kusudi bachunge ile ahadi. Ilikuwa ni Yerusalemu. Kisha akapanda na bako namuona. Biblia inaendelea kusema seme wakaendelea kufanya hivyo, oh, anaenda, oh, anaenda, anaenda, seme bakabakutana na bako tu hivi. Bakasema ule mwenye munaona anaenda, haleluya, na njo vile atarudia.
Tazama juu.
Amen. Kisha bakarudia na bakapitia wapi? Bakaenda Yerusalema. Neno la mwisho, haleluya, pale njo kwenye madini. Mungu ashukuriwe mwenye alitusaidia na sisi, haleluya, tujue neno la mwisho. Amen. Bwana wabariki ndani ya jina la Yesu Kristo. Acte 2 sasa, shairi ya kwanza.
Matendo ya pili, Matendo sura yake ya pili, verse.
Minasoma donc minasoma mon français titre Effusion du Saint-Esprit, le jour de la Pentecôte, discours de Pierre
Kumwagwa kwa Roho Mtakatifu, siku ya Pentekoste, hotuba ya Paulo ya Petro na kugeuzwa kwa nafsi 3,000,
et conversion de 3000 personnes, les premiers chrétiens.
Wakristo wa kwanza.
Alléluia. Est-ce que mnanifuata? Wakristo wa nini?
Wa kwanza,
Wa kwanza. Amen. Benye munakuwa na doko na migomba. Migomba saba na kamula mutobe, kuko mutobe yenye natokaga ya kwanza.
ile juisi ya ndizi,
Me kuko na mutobe yengine yenye doko banatiaga mai.
ile juisi ya ndizi ndio inaitwa mtobe.
Amen. Sasa siye kwa machache kutulinganisha na makanisa, haleluya. Biblia inasema seme les premiers chrétiens.
Wakristo wa kwanza ni kusema Wakristo wa kwanza,
C'est-à-dire les premiers chrétiens mwenye naye ni Mkristo anapaswa kufuata neno la mwisho lenye aba ba chrétiens balisikia na wanafanya matendo yenye aba Bakristo ba kwanza walifanya.
Wakristo wa kwanza.
Amen. Kama aba Bakristo ba kwanza balibatiza mu jina la Yesu Kristo, na Bakristo benye banaitwa Bakristo makweli, il faut nabo babatize mu jina la Yesu Kristo. Amen. Kama bakubatiza mu jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, benye banabatiza hivi, eske tunatembea pamoja? Haiko Bakristo. Tunabisema bila boga kwa sababu tuko na maandiko. Amen. Bwana pewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Mnaweza niuliza sasa, Archippe, mbona banasema mwende mukachunge Yerusalema? Mbona si hatukufikaga Yerusalema? Tulifikaga. Amen. Tulifikaga je? Kwa sababu tunaamini maneno ya Mungu yenye ilifanyizikia, donc ilifanyika pale Yerusalema. Ni amen. Bwana apewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Amen. Endelea shairi ya kwanza.
Matendo 2 mstari wa kwanza inasema hivi: wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Ukaja ghafla toka mbinguni sauti kwa mvumo wa upepo mkali ukienda kasi sana, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana juu yao kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Alivyowajalia kutamka.
Amena.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa hapa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa na wasiwasi, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama hawa watu wasemao au watu wanaongea hapa si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi hapa kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Français inasema hivi, est-ce que mnanifuata?
Kifaransa nasema hivi,
Et comment les entendons-nous dans notre langue à chacun,
namna gani tunawasikia hivi katika lugha kila mmoja wetu,
dans notre langue maternelle?
katika lugha yetu ya kila mmoja yenye alizaliwa nayo?
Alléluia, Alléluia, Alléluia.
Amen.
Biblia inasema mu français donc na Mswahili inasema bakaona ndimi
Katika Kifaransa ndimi kama ulimi,
kama ulimi me wa moto. Eske mnanifuata? Ile ulimi wa moto, eske tunafuata? Ile ulimi wa moto wakati litua kwa kila mmoja, haleluya, ikamupatia usemi yenye itaacha Mjaluo anasikia usemi yangu. Eske mnasikia?
Kijaluo,
Itaacha Munande anasikia lugha yenye niko nasema.
Kina,
Amen. Anatupatia lugha moja kwenye mimi naweza fika hapa Kenya, mimi nasema seme frère bien-aimé, Bwana kubariki. Oro sijue kabila yako, lakini ile lugha, amen, ile ulimi ya moto njo inaacha mie mimi naitwa frère yako.
ndugu yako,
Amen. Hauko tena Mjaluo na mimi siko Mkongomani. Amen. Kwenye tunakutania na hauniyue, wakati mimi nasema huyu ni frère yetu.
huyu ni ndugu yetu.
Amen. Kwa jua nini? Amenipatia lugha, amen, yenye itaacha hatutakuwa na makabila tena. Haleluya. Na hii lugha nibambie hivi, na hii lugha yenye imeacha mimi nafika hapa Kenya, mnanipatia mimbari aseme Archippe hubiri. Basi mnawaza ni nini? Ni lugha yangu na ya Baseme na ya frère ni lugha moja inayotokana na Roho Mtakatifu. Amen. Ili inaonesha ya kwamba, ayeske mnanifuata? Inaonesha ya kwamba wakati tutafika mbinguni, benye bataenda mbinguni ilifo kwanza bakuwe na lugha moja hapa. Amen. Njo maana mbinguni, haleluya, wakati tutafika kule, wazungu benye bako kule na we mwenye uko hapa, mbinguni tutakuwa na lugha hii moja, kwa sababu tumeanzia hapa chini ya jua.
Moja.
Amen. Na mbinguni tutakuwa na lugha moja.
Moja.
Utakuwa unakutana na sere umwambia sebo, unaona hapa si bako na ni interprete.
Dada wananitafsiri
Amen. Me ule sere mwenye bako na interprete iko nasikia lugha yenye niko nasema ni lugha ya kwao, iko nasikia ni langue maternelle,
dada, ni lugha kama vile lugha ya mama.
lugha ya mama yetu. Haleluya, ni neno la Mungu. Bwana pewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Amen. Sitaingia mu vya mbali. Bwana apewe sifa mu jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Bwana apewe sifa. Wakasema lugha moja. Amen. Biblia inaendelea pale mbele, sitasikia haya ya kusoma hapa 37 mbio mbio.
37.
Wakristo wa kwanza walibatizwa je?
Walipoyasikia haya, Matendo 2:37.
Benye hababatizwage mu jina la Yesu Kristo, manake habana masikio ya nini? Ya kiroho. Wakati unamwambia ubatizo ni mjina la Yesu Kristo, mbona Yesu alisemaka ubatizo ni mjina la Baba na la Mwana na Mtakatifu?
Mbona Yesu alisema?
Uko na rezo, hauna masikio ya kiroho. Niko nasema langue maternelle yetu hawezi isikia juu hauko wa munyumba.
Nasema lugha yangu ya mama.
Amen.
Amen. Matendo 2:37 inasema hivi: walipoyasikia maneno haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa Ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Yetu kwanza Aha. Ehe. Aha. Ah.
30, 40. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Bwana pewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Kwa miniti 3 yenye nabakia, neno la mwisho. Amen. Ngoja nikamate ka kifungo mwa hivi. Amen. Mungu tulineemishwa, alitutumia mtumishi wa Mungu, alitutumia nabii mwa hiki kizazi cha Laodikia. Eske mnanifuata? Eske mnanifuata?
Je, mnafuata?
Ka kitu kenye kananifurahisha Frère Basem. Branham alikuwa na bodoko tuliona juzi. Branham alikuwa na masemi yenye haiko kila mtu mwenye angeitambua. Lakini kwa upendo wa Mungu, haleluya, Mungu akatutumia mwalimu. Amen.
Amen.
Kusudi vyenye vinatushinda, mie siwezi kukudanganya kusema sasa ni kuambia sema ma revelation de sept sceaux na vingine vingine.
Ufunuo wa mihuri saba, ufunuo wa mihuri saba.
Amen. Singeweza kutambua hata kitu kimoja. Haleluya. Lakini Mungu aliruhusu alete mwalimu. Neno la mwisho kakuwa je? Msimame kwanza, msimame. Msimame. Muikale, muikale. Kwa na wenye bako nasinzia kwanza basikiaka ka mwisho, si ndio? Amen.
Amen.
Haiko kuwachokoza, ni kusudi aka ka mwisho nako mkasikie. Bwana wabariki. Mungu alileta chakula akakipatia Frère Branham.
Ndugu Branham
Branham alikuwa wa kwa magazine
wa kuweka katika gala store,
Amen. Eske mnanifuata? Frank naye iko Ujerumani, akasikia sauti namwambia weka chakula, amen, chenye utadistribue.
utagawanya
Amen. Akaenda uza matomate, akauza michele, akauza na nyanya na nyama, akatia mufrigo bikaanza oza.
nyanya,
Akasema acha nende nione mtumishi wa Mungu Branham, nione kama ataniambia nini juu ya hii maono yenye nimeona. Akaenda, wakati anakutana na Branham hivi, anamwambia Frère Frank, benye unakuya niuliza, amen, Mungu alikuambia hivi na hivi hivi na hivi, ulielewa mubaya.
ndugu Jack,
Amen. Haiko chakula saa hiki chenye banauza kusoko, ni neno la Mungu. Eske mnanifuata? Lenye utaweka kisha ugawanye kwa watoto wangu. Amen. Eske mnanifuata? Kisha Mungu akaambia Frère Branham, akamwambia weka, haleluya, kisha mwenye atagabula ni Frère Frank.
Ndugu Frank,
Ikafikia wakati akamwambia chunga kanda ya mwisho. Unasikia neno la mwisho? Chunga kanda ya mwisho, wakati utaipata njo utaanza kugawanya. Amen. Ikabidi Mungu abebe Branham kuvunja mihuri. Amen. Wakati mihuri doki lipashwa kuvunjwa, doki limalizika kuvunjwa, neno la Mungu lote alikuwa deja amelipata lenye linahusu bibi harusi. Amen. Mabande zote akazipatia Frère Frank, kisha mwenze doko nani Branham akarudi nyumbani. Amen. Eske mnanifuata? Me alifata nini? Chenye kinaacha mu message muko ba tonariste, muko ba mashum, muko na wengine wengine.
ndani ya ujumbe kuna watu wa kuamini magurumo.
Amen. Hawakujua mwenye naikala kugala, kama vile mataifa yote benye hawakujua mwenye kama Yusufa naikala kugala, bote balikufa na njala. Amen. Benye balijua seme fasi fulani kuko Yosefu mwenye anaikala kugala mu wakati ya njala, bale bote balipona. Amen. Bwana apewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Pale njo maana unaona hatuna boga, tunajivuna wakati tunakutana na wengine ba frere ba zingine ma division, unasikia tuko najivuna. Amen. Juu sie tulichunga neno la mwisho. Amen.
Kwa sababu ile neno la mwisho balilipokeza mtumishi wa Mungu Frank. Amen. Frank njo akatugawia sasa. Anakuwa anatuambia aha, sept tonnerres.
Ngurumo saba
Amen. Ni hivi maneno ya Mungu inasema hivi. Benye habakuchunga neno la mwisho, benye habakujua wakati neno la mwisho lilitolewa, amen, baliingia njo mu madivision. Njo maana unasikia kuko makundi makundi zenye zinatokana na hii message.
kaingia kwenye kugawanyika.
Amen.
Ujumbe
Hawakujua neno la mwisho lenye Frère Branham alisemaka. Bwana apewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Sie tuko wenye heri. Amen. Soma shairi ya mwisho na nimalize. Tuko wenye heri. Haleluya. Benye tumesikia neno la mwisho kwa kinywa ya mtumishi wa Mungu Frère Frank, na njo vile haleluya, ata ameenda, lakini sie tumebakia na ile neno. Bwana apewe sifa ndani ya jina la Yesu Kristo. Amos 11, ou plutôt 8:11, na nimalizie pale, na Mungu awabariki.
Amosi sura 8.
Sura 8 shairi ya 11.
Amosi sura 8 mstari wa 11.
Aha. Mbio.
Amosi sura 8 mstari wa 11 nasema hivi: Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Aha, 12.
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huku na huko kulitafuta neno la Bwana, hawataliona.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati batu bako na zerera zerera na bako natafuta neno la Mungu, amen, na habatalipata, banaingia mateoloji, banaingia nafasi zingine zingine.
Tangatanga kwenye teolojia.
Siye tunaikala kugala, tuko nakula chakula moto moto. Bwana awabariki ndani ya jina la Yesu Kristo. Na si haiko juu tuko na akili kuliko wengine, lakini ni juu Mungu alituchagula mbele dunia kuweka misingi na akatupatia kuelewa lugha yetu, donc akatupatia kuelewa lugha ya kiungu. Amen, mubatumishi ya Mungu. Bwana abariki kila yeyote yule ambaye ametega sikio kwa machache, mengine Mungu awafundishe ndani ya jina la Yesu Kristo, kwa sababu kama umekuja kukusanyika kabisa na roho yote, Mungu amekupatia chakula mu jina la Yesu Kristo. Bwana awabariki.
Amen.
Nimebeba miniti 5, pardon. Mungu aendelee kuwabariki ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Merci frère.
Hallelujah.
Amen.
This was a very good teaching.
Hii ilikuwa ni mahubiri mazuri sana.
Amen.
Amen.
The only problem,
Shida moja tu,
my brother is speaking the Kiswahili of Congo.
ndugu yangu anaongea Kiswahili cha Kongo,
He's mixing the Kiswahili and the French.
anachanganya Kiswahili na Kifaransa ndani,
And maybe there is also a little bit of Kinande or I don't know.
na wakati mwingine sijui Kinande ama lugha gani,
So I hope that,
lakini nadhani kwamba,
but this was a very good sermon.
lakini kusema kweli alikuwa ni mahubiri matamu sana.
Amen.
Amina.
And when he was talking,
Namna ambavyo alikuwa anaongea,
my batteries were charging.
na mimi kweli kweli betri yangu ilikuwa imewekwa charge kweli kweli, imejaa.
Next time when I stand here,
Siku nyingine nitakaposimama hapa, mtalihisi ninyi wenyewe.
you will feel it. Amen.
Amen.
Let me just give you two things.
Acha niwape maneno mawili tu, mambo mawili tu.
Two things. At the very beginning,
Pale kwa mwanzo mwanzo tu alisema neno moja, na kumwisho tena amesema kitu kingine.
he said something. And at the end, he said something. Let me draw your attention to those two things.
Acha nivute makini yenu pale mione.
We begin with Genesis chapter 25.
Tulisoma katika Mwanzo 25.
Genesis 25.
Mwanzo 25.
I really want us to go away with these things.
Nami natamani sana niende kwa namna hii nione mambo haya.
Genesis 25,
Mwanzo 25 mstari wa 22.
verse 22. This woman,
Mwanamke huyu
Rebecca,
ambaye anaitwa Rebeka
she went to consult with the Lord.
alienda kuongea na Mungu.
And she asked the Lord, why am I like this?
Akamuuliza Bwana, kwa nini, sababu gani niko hivi?
And the brother was touching the,
Na hapo ndugu alikuwa akigusa tumbo.
why am I like this?
Kwa nini niko hivi?
So she went to inquire of the Lord.
Hivyo akaenda kumuuliza Bwana.
What I want us to understand,
Sasa kile ambacho nataka tuelewe,
this woman was given a revelation.
mwanamke huyu ambaye anaitwa Rebeka alipewa ufunuo.
Revelation.
Ufunuo.
She didn't know what was going on.
Hakuwa anajua nini kinaendelea ndani ya tumbo lake.
She didn't know what would come after many years.
Hakuwa anafahamu nini kitafanyika, kitatokea baada ya miaka na miaka itakayokuja.
Moses wrote about this.
Musa aliandika kuhusu habari hii.
Paul wrote about this.
Paulo vile vile aliandika kuhusu habari hii.
We are talking about this today.
Nasi leo tunazungumzia mambo haya haya tena leo,
Something which took place in her womb.
jambo ambalo lilitendeka ndani ya tumbo lake.
It was a revelation.
Hiyo ilikuwa ni ufunuo.
Oh, amen.
Amen.
So God told her, what is going on?
Mungu akamwambia ile ambayo inafanyika huko ndani,
There are two nations in your womb.
ndani ya tumbo lako mna mataifa mawili.
Two nations.
Mataifa mawili.
From two children born,
Tokea watoto wawili ambao watazaliwa toka tumbo lako.
Esau and Jacob.
Kuna Esau na Yakobo.
But
Lakini fikiria,
the elder
aliye mkubwa
will serve
atamtumikia
the younger one.
kijana mdogo.
Amen.
Amen.
The husband did not know
Mume hakufahamu lolote,
because the revelation was given to that woman.
sababu ufunuo ulipewa tu kwa Rebeka.
And what Rebecca was doing,
Na chote kile ambacho Rebeka alikuwa akifanya,
she was acting according to the revelation that she was given.
alikuwa akitenda kulingana na ufunuo aliopewa.
All the tactics she was doing
Mambo yote, mbinu zote zenye alifanya pale,
in order for Jacob to be blessed,
ili kwamba Yakobo abarikiwe kwa nafasi ya Esau,
is because she was given the revelation.
ilikuwa ni kwa sababu alipewa ufunuo.
The revelation was about the content
Ufunuo ilihusiana na kile ambacho alipewa
of the plan of God.
kuhusu mpango wa Mungu.
God had a plan for Jacob.
Mungu alikuwa na mpango na Yakobo
Jacob will be the ruler.
kwamba Yakobo ndiye atakuwa mtawala
Esau will be the servant.
na Esau atakuwa mtumishi.
When Paul speaks about this,
Paulo anapozungumzia habari hii,
he speaks about something that Christians very much, very often stumble upon.
anazungumzia kile ambacho mara nyingi Wakristo huwa wanakuwa juu yake.
Yes, it's a stumbling stone
Ndiyo, ni jambo ambalo ni jiwe la kukwaza
in the community of Christians.
katika jamii ya Kikristo.
When you say that people who will go to heaven
Mara nyingi tunazoea kusema kwamba wale ambao watanyakuliwa kwenda mbinguni
are people who are elected,
ni watu ambao wamechaguliwa mapema na Mungu,
people who will follow the truth
ni watu ambao wataifuata kweli,
are people who are elected,
ni watu ambao wameshachaguliwa, wameshateuliwa na Mungu,
people who will understand the word of God
watu ambao watasikia na kulielewa neno la Mungu, ni watu ambao wameteuliwa na Mungu,
are people who are elected, people who will do their best.
watu ambao watafanya nguvu zote,
They will use all the tactics
yani watatumia mbinu zao zote
in order to follow the word of God.
ili kwamba walifuate neno la Mungu tu.
Others are neglecting
Wengine ni wenye kudharau kwa sababu hawaelewi chochote.
because they don't understand. It's because of election.
Hiyo ni sababu hawakuchaguliwa.
Oh, yes.
It's a stumbling stone.
Hiyo ni jiwe la kukwaza.
When you speak to someone and the person does not understand,
Wakati unaongea na mtu na unaona huyo mtu anakuwa mgumu, haelewi, unaweza ongea, unaweza omba, unamsihi, unaweza msihi hata unawaambia, dada yangu, tafadhali fanya ufanye hivi, na ndugu yangu, acha kufanya hivi, Biblia inasema hivi.
you can speak, you can plead, you can plead. Tell them, my sister, please, do this. My brother, don't do this. The Bible says this. They say, no, for me, it's the same.
Atakwambia mimi kwangu mimi ni sawasawa tu.
Those churches are fallen churches.
Hayo madhehebu huko ya makanisa yote kule yameanguka.
No, for me it is the same.
Atakwambia hapana, mimi kwangu yote yako sawa.
It's because of election.
Ni sababu ya kuteuliwa.
Go and read Romans chapter 9.
Nenda nyumbani soma Rumi sura yake ya 9.
Romans chapter 9.
Rumi 9
From verse 11.
anzia mstari wa 11 mpaka 13.
The Bible says, before
Biblia inasema kabla
Esau and Jacob were born,
ya Esau na Yakobo kuzaliwa,
God had already said,
Mungu alikuwa tayari ameshasema
I have loved Jacob
kwamba nimempenda Yakobo
and I have hated Esau.
nami nimemchukia Esau.
Paul says, before these two children
Paulo anasema kabla ya watoto wawili wazaliwe,
had done neither good nor wrong, they had done neither good nor wrong,
hawakufanya kitu kibaya wala kibaya kizuri chochote, sababu walikuwa bado hawajazaliwa.
because they were not yet born. God had already said,
Mungu alikuwa ameshasema tayari kwamba nimempenda Yakobo nami nimemchukia Esau.
I have loved Jacob, I have hated Esau. Who will change that?
Nani anaweza kubadilisha ile?
Amen. If God has loved you
Kama Mungu amekwisha kupenda
and has hated someone else,
na amechukia mwingine kule, nani atabadilisha ile?
who will change that? And if God has loved you, you will walk according to the word of God.
Kama Mungu amekupenda, utatenda kulingana na neno la Mungu.
You will love the word of God.
Utapenda neno la Mungu.
You will understand the word of God.
Utaelewa na kusikia neno la Mungu.
You will act according to the word of God.
Matendo yako yote itakuwa tu ni kulingana na neno.
You will do everything possible
Vitu vyote utafanya namna yote iwezekanavyo
for your God to be happy with you.
ili kwamba Mungu akufurahie.
Jacob did everything he could
Yakobo amefanya yote ambayo ni mema
because he wanted his father to be happy.
kwa sababu alipenda amfurahishe baba yake.
And once the heart of the father is happy,
Na mara tu moyo wa baba ulipokuwa umefurahi, ni watoto.
children, you are young people here.
Ninyi watoto, ninyi bado ni vijana humu ndani.
If you want your parents to bless you,
Kama unataka wazazi wako wakubariki,
do something which will,
fanya jambo ambalo litafurahisha mioyo ya wazazi wako.
yes.
Ndio.
When your father is happy, when your mother is happy, they will pronounce something on your life
Wakati baba yako mzazi amefurahi, mama yako mzazi amefurahi, atatamka jambo njema kwa ajili ya njia zako zote, naye ataibariki maisha yako.
that will bless your life. Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu awabariki kila mmoja.
God bless you, brother.
Mungu akubariki ndugu.
Amen.
Amina.